Hiyo hapa ni AyoTV na millardayo.com, inaitwa Video. Bado tupo kwenye It's Red, hii ni green carpet ya uzinduzi wa Wasafi Beti. Hawa watu bana, mnawaona ulingoni wote wakitupiana mikono, lakini mnajiuliza maisha yao ya kawaida wakoje? Leo wako pamoja hapa. Mambo vipi bro?
Safi kabisa.
Bana inakuaje?
Shosho.
Bana mko pamoja leo. Watu wanaweza kuwa wanaona kwenye kamera wakihisi labda hata huku maisha binafsi sio wana hamwezi kuzungumza.
Ngumi ni champion yote anatakiwa uwe fair. Shona bwana, lazima ushow love na watu tofauti tofauti. Kwa mfano kama brother zangu Dulla ni mtu mmoja ambaye ni champion. Na mimi naweza kusema katika machampion Tanzania mimi namkubali Dulla Mbabe. Yeah.
Kabisa.
Sheria yani TK yani kabisa.
Kwako unasemaje?
Sisi tuko poa na mimi niko poa. Unajua kuna mchezo, kuna kazi, kuna maisha. Unajua sisi tukiwa ulingoni pale tupo kazini. Au wengine kwa washabiki ni mchezo ambapo kama wewe unaona ni mchezo kama unafurahi unaangalia. Lakini tukiwa nje ya ngumi tunakuwa maisha ya kawaida kwa sababu ni mdogo wangu na mimi nitabaki kwa kaka yake na ni bondia ambaye ninamkubali na ni bondia ambapo ana perform vizuri. Kwa hiyo iko hivyo. Tatu kuna nakumbuka kama miezi mitatu minne tuliruhusu mimi na yeye wote pamoja. Tulienda kupigana pale, mimi nilipigana raundi 12 na bondia mwingine kutoka Russia, nilikuwa nagombania ubingwa wa WBC na yeye aligombania ubingwa wa WBF dhidi ya beki kutoka Kazakhstan. Kwa hiyo mimi nilikuwa kocha wake, baadaye naye akaja kuwa kocha wangu. Kwa hiyo maisha yako hivyo kwamba hatuna bifu za mitaani wala hatuna nini, sisi tunaishi hivyo. Ila kama kuna mtu ana bifu basi la kwake. Sisi wenyewe tunajua kwamba pale tumepigana au tunapigana, tumepata kipato chetu kwa watoto na wanapata riziki zao kama shule na nini. Kwa hiyo ndio vile vile afile munu yasigale munu. Vilongwa vivo, vitendo vivo, acholile kachola. Tukutane hapa Mlimani City.
Sure. Sasa nije kwenye jambo nyingine, kwenye kupeana mialiko kwenda nyumbani labda kutembeleana, hata we huyu aje Moro ama we hapa da ufike pale.
Mbona mimi nishaenda kwake. Fresh tu.
Katengo gari nini?
Ila yeye nadhani kesho atakaribia kwangu Chanika.
Kwenye hilo vipi?
Kabisa. Mimi kashanipa mwaliko, kwa hiyo nipata nafasi fursa ya kuja hapa. Kwa hiyo kesho yake mimi nimwambia bro kwanza kwa ana katoto fulani pale. Mimi natoa hela pale. Nishaanza kulipia lipia hela kabisa kwanza kuweka pale yangu sawa.
Unataka kwa mkwe wangu kweli nakuja kweli?
Sio mbaya, nzuri, ni jambo jema. Wewe najua uko tayari hata siku moja likiandaliwa pambano utapigana tena. Wewe uko tayari kupigana naye tena? Sababu kuna kipindi ulisema kwamba kwa sasa hivi utatulia kwanza.
Nani? Kwanza nipo mapumziko. Na mimi ujue sio bondia wa kusema yani wa kutamani maendeleo, yani ya kumvunjisha maendeleo ya mtu, hapana. Yani kwamba mimi tushapigana mara tatu, ameshinda. Kwa hiyo mimi najua kusema tu kwamba namwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuperform, aendelee kushinda na mashindano mengine. Kwa hiyo hata nikimpiga yeye hakuna kitu ninachokipata zaidi kuwapa tu washabiki misemo. Kwa hiyo tunachokwenda sasa hivi mimi naangalia maisha kwamba sio lazima kucheza na yeye.
Ila ikitokea
Umeshaelewa? Labda ikitokea promoter kinani, kwa sababu hii ni ajira.